Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja na topic nyingine na tunakuuliza wewe unayetusikiliza, wewe unayeangalia, umebadilishiwa nini? Unaweza kujua umebadilishiwa nini? Hebu tusikilize ili ujue kwa nini tunasema umebadilishiwa nini.
Mm.
Sasa labda kabla Rebecca hajaingia kutupa story ambayo inaweza kuwa equivalent to maisha ambayo yamewapata wengi, ya anza kuwaza wewe mwenyewe kitu gani katika maisha yako unaona kama kiko kama hakiko. Hebu Rebecca tupe story kwanza, alafu tutaendelea.
Mm-hmm. Wengi mnaweza kuwa mmeisoma, kama hujaisoma, habari hizi ziko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, ni habari za Suleiman. Suleiman tunajua yeye alimwomba Mungu hekima na Mungu akampa hekima, na kwa hiyo sasa ndio ilikuwa testi yake ya kwanza ya kutesti hekima ipo au haipo. Akaletewa kesi ya wanawake wawili ambao wanawake neno la Mungu linatuambia walikuwa makahaba. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao hawana waume, na kwa sababu ya hali yao wakawa wanashare room, wanashare chumba, wanashare kitanda. Katika kulala kila mtu kajifungua. Usiku mmoja akamlalia mtoto wake, mtoto wake akafa. Alivyokufa akachukua, akaangalia mwenzake, huyu kalala, akabadilisha. Alivyobadilisha asubuhi, huyu mwingine aliamka, ngoja ninyonyeshe mwanangu, ndio anaangalia, mtoto amekufa.
Mtoto amekufa.
Amwangalia vizuri, hapana, huyu sio wangu. Wakabishana bishana, wakaona hapa hii hatuwezi kuisolve, twende kwa mfalme, kwa sababu wakati ule mfalme ndio jaji. Kwa hiyo ndio kufika kwa mfalme, mfalme akawaambia hivi, akasema hivi, wakajielezea. Mfalme akasema hivi, mstari wa 23, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wake amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto wangu aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, umpe huyu nusu na huyu nusu. Yaani yule aliye hai sasa, wala sio yule aliyekufa ndio anataka kukata. Ndio mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma. Umeona ile huruma ya kimama. Akasema, e bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Wacha tukose. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyo wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiyo mama yake.
Umeona? Basi. Umeona Rebecca? Hapo kwenye hiyo hadithi ya kwenye Biblia inanikumbusha, yani inanionyesha mimi maisha yetu yalivyo. Kwanza point moja umesoma hapo kwamba walipokuwa wamenini?
Yes.
Wamelala. Kwa hiyo ina maana yule mwingine aliyekuwa na mtoto ambaye walilala wote, ila mwingine akalalia mtoto akamuua.
Walilala wote.
Umeona eh? Alipo realize, ina maana labda alishtuka usiku kusema niende chooni, ndio akakuta hey, nimelalia mtoto. Umeona? Now hapo kuna somo la kwanza. Je, unaweza kuwa umebadilishiwa kitu gani wakati umelala?
Yeah.
Na especially mara nyingine unaweza kuwa umelala, na kulala ki spiritual ni kwamba unaweza ukawa humuombi Mungu au hujiwekei ulinzi. Kwa hiyo unajikuta in one way or the other umelala, au unaweza ukajikuta ndo masumbufu ya ulimwengu yamekuwa mengi, unajikuta leo ndo una beef na huyu, kesho una hasira na huyu, kesho una uchungu na huyu, shetani anapata nafasi, unaonekana kiroho kama umenini? Umelala.
Umelala.
Kwa hiyo anapata nafasi ya kuweza kukunyang'anya kile, yani akaswap. Hakunyang'anya moja kwa moja yule akakaa naye, aliswap. Sasa tuulize Rebecca, umeshaona vitu ambavyo vingi vinatutokea hata sisi wengine. Kuna vitu vingine unajua unaweza ukakiangalia ukasema, this is not me. Yaani kuna maisha fulani unayaangalia unasema yani haya maisha sikutegemea.
Sio yangu.
Sikutegemea kama mimi naweza kuwa hivi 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 hivi. Lakini unakuja kukuta kwamba kuna kitu ambacho kimebadilishwa. Sio kwamba kimeibiwa.
Kimefanyika.
Yani ni kimeibiwa, of course ni kama kimeibiwa, lakini umepewa kitu ambacho sicho. Na ndio maana unaweza ukaja ukakuta mtu amepewa, kwa sababu hapo tukisoma huo mstari sio kwamba yule mama alimuibia mtoto yule mzima alafu akamtupa kwake labda akamficha akawa amepotea completely.
Yeah.
No.
Yaani angefanya hivyo yule angeshtuka mapema.
Alikuwepo, lakini alikuwa amemwekea, Angeijua mapema.
Lakini sasa umeona, yani ni kama sisi ambavyo nimependa hapo ulipoanza kwa kusema kwamba wote walilala, lakini kuna mmoja aliamka usiku akafanya kitu.
Angejua mapema.
Na ndio maana na sisi tunatakiwa tuwe macho kwamba wakati, ndio maana Yesu alisema hivi, kesheni mkiomba.
Kabisa.
Umeona? Sio kwamba tusilale, tunalala, lakini hata tukiwa tumelala, yani tuwe spiritually awake. That is what it means.
Alafu.
Kwamba yani hata kama umelala, hata kama ufanye, na ndio maana kabla ya kulala lazima umwambie Mungu, Mungu, mimi naenda kulala, lakini naomba unijulishe yote yanayofanyika katika maisha yangu. Umeona? Kwa Mungu atakujulisha vitu ambavyo vinafanyika ambavyo shetani anavipanda.
Kabisa.
Ndio maana hata neno Mungu, Yesu alisema mwenyewe, adui hupanda wakati mwenye shamba amelala.
Amelala.
Umeona?
Alafu kitu kingine unaposema hivyo Rebecca, ananijia kwamba nimewasikia wamama wengi. Unajua kama ambavyo sisi tunasema kwamba of course tuko kwenye kipindi kingine, kuna watu tuna kipindi chetu Thursdays tunaombea watoto. Unakumbuka kuna kesi fulani ambazo tulishasikia kwamba mtu anasema mtoto wangu hakuwa hivi, lakini mtoto wangu amebadilika.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo ina maana pale ambapo unaoshangaa mtoto alikuwa vizuri au mtoto alikuwa very bright, all of a sudden mtoto anakuwa sio, anakuwa hajui anachokifanya, kumbe panakuwa pana mabadiliko.
Mabadiliko.
Lakini wakati mabadiliko yametokea, you are not aware, au tunakuwa hatuko aware kwa sababu kumbe tulikuwa tumelala. Na hiyo sio kwa mtoto tu, kuna mwingine unakuta umeingia kwenye ndoa, ile ndoa tangu umeingia kuanzia day one mpaka day mwisho ni mgogoro. Ndiyo wewe ni wife material au wewe ni husband material, lakini yani umebadilishiwa yule uliye naye.
Umebadilika. Unajua nini Joy, umenikumbusha nini? Kuna baba mmoja Mzimbabwe alitupaga mfano kwao huko, anasema kuna mdada alikuwa anaolewa kwenye harusi yake, lakini yule dada alikuwa amenotice kwamba wao walikuwa wasichana sita kwao, dada zake wote wakiolewa wanakuwa hawazai, umeona, wote watano, yeye ndio wa sita kuolewa. Sasa kabla yeye hajaenda kuolewa, akaenda kuomba, akaomba sana, umeona. Alivyoomba akaambiwa hivi, yaani akaonyeshwa shangazi yake mmoja kwamba atakuja kumpa zawadi asiikubali. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo alipofika kwenye harusi, yule shangazi yake alivyokuja na zawadi, yule kaka shangazi akawa so upset. Lakini unaona kitu gani kilichokuwa kinafanyika? Anabadilishiwa, mtu alikuwa anazaa, unabadilishiwa kuwa mtasa, unabadilishiwa siku ya harusi yako. Yaani Mungu alikuwa ameshalitayarisha tumbo lako kuzaa, lakini kuna kitu mtu anakifanya pale, wewe unabadilika kuwa tasa.
Yeah.
Kwa hiyo vipo vitu vingi.
Umekumbuka Rebecca, umenikumbusha Rebecca, umesema hivyo. Unakumbuka last year, nafikiri ilikuwa kwenye Oktoba au kwenye miezi hapo kuna clip ilitembea sana. Kuna watu walikuwa kwenye harusi, alafu mtu mwingine akaja kama walikuwa wanatoa zawadi, lakini alivyokuja kwa kufika kwa bibi harusi akampwekea kama mkono karibu na tumbo na karibu na yaani tuseme tumbo la uzazi au karibu na uzazi, umeelewa? Kila mtu akaona, na ile clip ikatembea sana. Yaani ile ilikuwa ni awkward, lakini kwa vile bibi harusi alikuwa very excited na yeye anashangaa tu kuona huyu nani anakuja kunipa nini, maybe she did not notice mpaka alipokuja kuona hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vipo na vinatokea spiritually, umeelewa?
Vipo.
Kuna watu wengine ambao wenyewe wanapendaga kusema oh, watu wanaoamini amini uchawi, hamna kitu kama hicho. Thank you very much. Mtu anayesema hivyo ni kwa sababu hajajua kama kuna dunia mbili, ipo spiritual world na ipo dunia ambayo ni hii ya physical tunayoiona.
Unajua mimi wanasemaje Joy?
Unaona? Na ndio maana
Mtu akisema hamna uchawi, nasema katika Ufunuo wamesema wachawi na wazinzi na waongo hawataingia mbinguni. Kwa hiyo kama hawataingia mbinguni, basi wapo.
Yeah, mimi nasemaga anayesemaga hamna uchawi, nasemaga yeye ndio mchawi, kwa sababu labda ana cover ili asijulikane, lakini uchawi upo, umesemwa kwenye Bible.
Upo.
Na hivi vitu ambavyo mtu anaweza akakubadilishia destiny au akakubadilishia kitu chako vipo. Mi nimeshaona sana watu wengi nawasikia, jamani, mtoto wangu hakuwa hivi. Kuna mmoja anasema nilizaa mtoto, anasema nilizaa mtoto bwana, mtoto mzima tu, all of a sudden mtoto ameenda shule, yani ameshaanza kwenda shule, anarudi ghafla mtoto amekuwa tu disabled, hajaanguka, hajafanya nini, amevimba, sijui nini.
Hakuwa hivi ya.
Unaelewa? Kwa kuna vitu ambavyo vinakuwa vina happen, shetani anakuja kunini, ku exchange, kama huyo mwanamke aliyekuwa amekwenda kwenye kesi ya Suleiman. Na nikikwambia hata kidunia umeshawaona watu wengi wenye roho mbaya kama yule mwanamke aliyekuwa kwenye Biblia, hawaogopi kusema hivi, namharibia yule tukose wote.
Yes.
Ukishamsikia tu, ukishamwona tu mtu ana mind ya tukose wote, au Au wa hivyo unakuwa unajua huyu sio.
Ana roho ya Sio.
Yaani mtu akishasema nitafanya hivi tukose wote, hapana. Kwa sababu
Tukose wote. Yaani yeye atapataje na mimi ndio tukose? Afadhali tukose wote.
ya umeona, hiyo ni roho mbaya na ni roho ya shetani.
Ni roho mbaya.
Lakini tukirudi kwenye topiki yetu Rebecca, hebu tuwaombe kila msikilizaji au mtazamaji aweze kujianza kujipeleleza kitu gani ambacho unahisi kimebadilishwa, kwa sababu kuna mwingine ndio akawa anasema jamani, mimi nilivyokuwa nasoma nilikuwa na akili, nimekuja kufika kipindi fulani au kiasi labda kwenye level fulani sielewi kitu.
Ajiangalie. Yeah.
Umebadilishwa, labda akili yako imebadilika.
Sio kuelewa, hata wengine unaweza kukuta eti wakati wa mtihani ndo anaumwa. Kila mtihani ukifika yeye ndo anaumwa.
That used to be me, my dear.
Umeona?
That used to be me. Kwa sababu nakumbuka vizuri sana wakati tunamaliza mtihani wa darasa la saba, I believe nilifaulu kwa sababu kuna mwalimu wangu alishakuja kusema. Tulikuwa mimi nakumbuka na kijana mmoja ambaye tulikuwa darasa moja mpaka leo hii tuko close. Kwa sababu tulivyokuja kukatwa, yani matokeo yalikatwa kwamba tulifaulu tukawa tumekatwa. Shule tulikuwa tunatakiwa kwenda, mimi nilikuwa nimetakiwa kwenda Moshi Technical, ilikuwa ni Moshi Tech walikuwa naita, ya ilikuwa ya ufundi. Baba akakataa. Lakini that was after tumekuja kujua February or whatever. Kwa hiyo tukahamia shule nyingine. Lakini unaona pale shetani alikuwa ameona destiny kwamba maybe I was engineer in making, yeah, kwa sababu nilikuwa naviweza, nilikuwa naweza hayo masomo ambayo yalikuwa kidogo ya kiivo. Akafanya nini? Destiny ikageuzwa. Unaona kitu kimegeuzwa, unaonekana eti labda uliona mtihani, labda uli overpass, umeelewa? Kwa hiyo kutokea pale tena interest ya kwenda shule inaanza kuwa na yenyewe hivi. Haya, unapokwenda unaenda kusomea kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo jamani, kweli vitu vinachenjiwa, lakini sasa kwa sababu
Mimi mwenyewe Joy, umesema hivyo, mi nakumbuka nilivyokuwa form 3. Mimi zamani toka niko mdogo mimi kwa nasema nakuwa daktari, siwadanganyeni, nilikuwa napenda kuwa daktari. Yani that was my passion. Na nilivyo mpaka form 3 ile tumefika form 3 nimechukua masomo ya science, nasema nitakuwa daktari. Sasa form 3 ndio. Form 4 sasa karibu kabisa tunafanya nani kujaza form, wakati ule unajaza form sasa za kuchagua unataka nani gani, unataka combination gani. Siku hiyo sasa natakiwa nichore. Zamani ile unajua vitabu mwenzangu, vitabu ndio unakuta kitabu cha mnachokitumia sikumbuki hata kitabu cha biology kilikuwa kinahitaji, lakini alikuwa nacho mwalimu, mimi nilikuwa sina kitabu. Kwa mara nyingi kwa na kiboro kutoka kwa mwalimu. Nikaenda kwa mwalimu, mwalimu we, naomba kuboro kitabu chako. Akaniambia njoo ofisini, twende ofisini. Kwa mimi namfuata, si mtoto ujue form 4 bado mtoto mdogo ujue. Naenda namfuata nyuma, namfuata nyuma, tukafika Isa mwalimu, nimefika nyuma yake, tumefika ofisini, nimefika nyuma yake, nikawa nafanya hivi kama hivi. Kuna mwalimu mwingine akasema, wewe anakung'ong'a huyo, we mtoto. Jamani, basi yule mwalimu alikuwa Muislamu, nakumbuka mpaka jina.
Destiny ikageuka.
Nakwambia akageuka, we mtoto wewe, ya ilahi, yani mimi nimekuna nini, mimi nakusaidia wewe, wewe utaki, yani mimi nitahakikisha hata hiyo biology unafeli. Tuna kama wiki tu ya mtihani wa mwisho. Akaniambia unafeli. Ndio zilivyokuja fomu kujaza, nikasema siwezi kujaza kwa sababu tulikuwa tunajaza fomu kabla ya matokeo ujue, kujaza combination. Nikajaza PCM badala ya PCB. Mamangu akaniambia, je, wewe anakutisha mimi? Ah, hamna, kisha sema nitafeli, sitaki, sitaki. Basi nikachukia biology kwa sababu ya yule mwalimu. Umeona?
Yeah.
Lakini kaibadilisha kabisa ndani yangu mpaka nilipofika UK, nikawa nasema fikiria ningekuwa daktari niko huku UK. Saa hizi mimi ningekuwa nakula mapound.
Umeona? Yaani nakwambia Rebecca, ni watu wengi vitu vimegeuzwa, but we didn't know.
Sana.
Naamini sio sisi tu. Yaani kuna maisha fulani ambayo mimi nilikuwa yani unajua naweza nikafumba macho hivi afu nikapiga picha maisha fulani ambayo nilikuwa nahisi ndio ningeyaishi.
Ndio atakuwa yako. Na hiyo ndio ndoto Mungu aliyokupa.
Umenielewa? Ukifumba macho, yeah,
Kitu chochote ambacho unaweza ukafunga macho ukaona, ujue hiyo ndio destiny yako ya ukweli. Sema hivi vingine ambavyo vimetokea hapa katikati ni huyu mwenye wivu ambaye ana swap swap vitu.
umeona mwenye wivu. Exactly. Na sasa tatizo linakuja kwa vile sisi tuko kwenye physical na kila kitu chetu kiko kama timed, na mara nyingine sisi wenyewe tunaanza kukatishwa tamaa na muda, muda umekwenda, muda umeivi, yaani kuna vitu ambavyo ni kwa kusema kweli Mungu alivyotuumbia, we kama sisi we cannot change it.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kuna kipindi
Unajua nini Joy, umesema hivyo? Yaani Joy leo unaongea lugha yangu kweli kwa kweli jamani, mimi nimechenjiwa kwa sababu mimi sikapata ajali sasa nikiwa form 6, form 5 wakati ile temu ya pili. Kwa hiyo wakaniambia naweza nikarudia mwaka.
Ambacho mwanzoni nilikuwa nawaza nasema nirudie PCB, nirudie PCB, lakini baadaye nikaona nitachelewa, yani nirudie na watu ambao walikuwa nyuma yangu. Nikasema ngoja tu niendelee, lakini baadaye nilivyokuja kumaliza kabisa, nimemaliza form 6, nimekaa nyumbani nimetulia, nikasema unajua nini, ningerudia form 5 alafu ningebadilisha combination nifanye PCB, I would have been in a better position.
Ndio umewahi. Yes.
Lakini sasa ndio ikawa ninge vitu vimeshabadilishwa.
Yeah.
Umeona?
Kwa sababu unakuta ndio sasa kunaanza kuwa kuna kuworry, au unapoteza muda, sio hata unapoteza muda wa mwaka mmoja unapoteza wapi?
Nilikuwa nakimbilia kwenda wapi? Nakimbilia wapi?
Shangaa na wewe. Kwa hiyo
Yaani hata mimi nashangaa.
vyote hivyo unakuja kukuta ni shetani, kwa sababu sisi anayeweza kutubadilishia kitu, yani kuswap au kukupa kitu feki ni shetani. Kuna kitu ambacho unaweza ukakuta shetani anakuja kutuswapia kitu feki from the real one. Ndio unaweza ukakuta, nimeshawasikia watu wengi, hata hivi recently kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu akaniambia, Joyce, uko nyumbani? Nipo, nakuja. Akaja. Alivyokuja tulikuwa tunaongea vitu vya kusikitisha, lakini ilikuwa inabidi tucheke. Akaniambia hivi, hebu imagine mimi nilipata mchumba, akanitajia jina, akasema lakini at that time alikuwepo tena mtu mwingine ambaye yeye nilikuwa naona kama potential yake ni kubwa kuliko huyu ambaye tulikuwa tumeshapendana. Anasema kwa vile tulikuwa tujafika kwenye ile serious relationship sasa ya kusema tuingejiane, nikaswap, nikachange mind tu kwamba bwana, nikamwambia wewe endelea, sorry sitaki kupotezea muda nini nini. Akamwambia nini kimetokea? Ah, hapana, wewe endelea tu, mimi naona basi. Umeona? Mwanaume akaendelea. Mwanamume alivyoendelea, yeye akaenda kumpata huyo aliyekuwa nafikiri macho yameona, mwenyewe ananiambia, yani nilivyomuona huyo super tall mweupe kampenda, eh? Lakini kilichokuja kumkuta ndo anasema, yani sasa hivi hata siamini kama mimi ndio nilikuwa mjinga kiasi. Umeona? Yani kwa of course anaongea kwa uchungu kwa sababu anakuambia yani ndio nilimpenda, lakini mimi na believe things like that ni yule mwovu amekuja kubadilisha nini, ameswap.
Swapping.
Kwa hiyo jamani, hebu tuangalie, yapo maisha mengi, unaweza ukakuta hata katika kazi unakuta kuna kazi fulani Mungu amekupa, inakupa peace of mind. Ghafla ikatokea kidudu mtu au mtu akakwambia kitu ukaona kwamba ah, mbona hiyo ni big deal au hiyo ni good deal, ngoja ni move. Ukachukua kazi nyingine ambayo unafikiri au ile inaenda kuongeza viziroziro kidogo. Ukifika huko kazi yenyewe kama huielewi, kama unaielewa hamuelewani na mabosi na hupati muda wa kumwomba Mungu hata dakika 2. Kama sio hivyo inakuta kwa unakuta unajikuta mwishoni unapoteza, huku umepoteza, huku umepoteza. Sasa hebu tujiulize, na wewe unayetusikiliza jiulize, wewe umeswapiwa kitu gani?
Wapi?
Kwa sababu usije ukakuta tu kwamba kitu kwa kimekuwa swapped, lakini sasa uzuri kule Suleiman alitatua tatizo, lakini leo tunaye Yesu ambaye anaweza kutatua
Yani Suleiman hapo amestand sehemu ya Mungu kwa sababu tunajua Mungu wetu ni mfalme wa wafalme.
kabisa.
Umeona? Kwa hiyo Suleiman akaweza kutatua tatizo, na sisi vile vile kama wale wanawake walivyoenda kwa mfalme, na sisi twende kwa mfalme Bwana Yesu, tumwambie Bwana Yesu, wewe pale msalabani ulinifia, ulimaliza, ulisema yamekwisha.
Exactly. Yesu.
Sasa mbona huku kwangu mimi hayajaisha? Naomba ubadilishe, kwa sababu ile damu yako haikumwagika kwa bure, ilimwagika ili mimi nipate kuishi.
Kabisa.
Ulisema ulikuja ili niwe na uzima, tena niwe na tele. Rudisha uzima kwa vile vitu ambavyo vimekufa. Kumbuka yule mtoto alikuwa amekufa. Sulemani hakuweza kumrudisha yule mtoto aliyekufa, lakini Yesu anaweza.
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo na pia Mungu anaweza kuswap akakupa the right thing, na hata yule ambaye alikuwa mtoto wake amekufa angemuomba Mungu au angekuwa vizuri labda na Suleiman, sasa nifanyeje? Maybe angepewa option ya kwenda nenda kazae tena, labda angepata mtoto mwingine au ingekuwa nini. Lakini all in all, ebu angalia isije ikawa kuna kitu au kuna shetani ametumia watu wamekuswapia destiny yako. Tumuombe Mungu aturudishie destiny yetu, na Mungu anaweza, na Mungu au za watoto wetu ya kabisa.
Au destiny za watoto wetu. Yes.
Kwa hiyo kama unafikiria ndani ya nyumba huna amani, hebu nenda kwenye magoti. Mungu, nataka destiny yangu. Mimi mume wangu nilikuwa namjua alikuwa hivi hivi hivi, ndio nilichokionaga mwanzo, lakini ninachokiona sasa hizi kimechange.
Back. Yes. Huyu sio, wamembadilisha.
Mtu hata ukimuita jina anakwambia Unasema nini?
Wamembadili. Na unajua nikwambie Joy, sisi tunacheka hapa lakini ni kweli. Mimi kama especially Tanzania jamani, mimi kuna siku niliendaga dukani nilicheka, ilikuwa wakati wa uchaguzi mwaka 2010.
Yeah.
Nilienda dukani karibu na nyumbani, wakawa wamefungulia redio gani, ilikuwa Clouds. Mtangazaji anasemaje? Anasema bwana, basi yani Tanzania hii ndio Tanzania bwana, yani wanaume tuna taabu kweli kweli kweli. Unakuta sasa unalogwa na mke wako, ukienda huko kwenye nini huko watu wa nje, ukisema uende baa wanakuloga unywe pombe zao, wanawake nyumba ndogo wanakuloga, kila mahali unalogwa. Anasema ndio mwana mwisho wanaume wanakuwa kama mazuzu. Nilicheka nikasema, lakini ndio kweli, unaweza kukuta unagombana na mme wako sana, kumbe kila mahali, kazini wamemloga, nyumbani wapi wamemloga, mtaani wamemloga, kila mahali wamemloga.
Yeah. Kuna watu wanajaribu kuswap.
Lakini sisi hatuko hapa kupromote ulozi.
Kabisa.
Tunachokisema, simama kwenye nafasi yako ya kuomba na kuwaombea wale watu wako muhimu, especially watu wako muhimu ambao shetani anajua akiwa swap utalia. Ili usilie.
Yeah, kabisa. Kwa kweli.
Amen.
Jamani, Mungu awabariki. Na kila unaposikiliza episodi kama hizi, tunataka kusema hivi, kama unafikiria kuomba unapata shida kwamba huna mtu wa kuomba naye, sisi tuandikie hapo. Ukituwekea contact yako ukasema utatupigia, tutaomba wote. Tunajua kwamba okay, hatufiki kusema okay, nenda kwa prophetess au sisi ma prophetess au nani atakufanyia. Sisi tunaamini hivi, Mungu wetu anatusikia na anakusikia hata wewe. Unaweza ukajiombea mwenyewe, lakini ukitaka nguvu ya kusema jamani nisaidieni, tuwekee mstari hapo chini, jamani nisaidieni na mimi kuomba, tutaomba. Lakini kabla hamjaenda kabisa, tunaomba tu kwamba kila kilichobadilishwa kwako, whether ni familia yako, kazi yako, furaha yako, kila kilichobadilishwa au kilichokuwa swap, Mungu akurudishie kwa jina la Yesu Kristo.
Destiny yako Mungu arudishe.
Amen.
Amen. Amen. Msisahau basi kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tunawapenda wote. Amen.